As gross salary and establishes current assets were valued at 42.5.
Ni uamuzi unaoibua kero katika tume ya kupambana na ufisadi nchini. Mkurugenzi wa tume hiyo Patrick Lumumba akielekezea kidole cha lawama idara ya mahakama kwa kudai idara hiyo inachangia pakubwa katika kukandamiza juhudi za kupambana na ufisadi nchini. Ni semi ambazo zimechochewa na uamuzi uliotolewa siku ya Ijumaa na Jaji Kalpana Rawal kuhusiana na afisa katika afisi ya serikali aliyetuhumiwa kwa kupata mali kwa njia ya ufisadi.
Tujiulize, watu ambao tunawapa nyadhifa wa kuhudumu kama mahakimu ni watu wa aina gani? Ni watu ambao watajitolea kama wahanga katika vita dhidi ya ufisadi, au ni watu ambao watazembea kazi? Ni watu ambao watakuwa ni ndumakuwili, watu ambao hawahusiki kikamilifu katika vita hivi?
Ni afisa ambaye kulingana na tume hii anapokea mshahara wa takriban shilingi 300,000, lakini kwenye akaunti zake za benki humu nchini na nje ana takriban shilingi milioni 140, mali yenye thamani ya takriban shilingi milioni 32 hapa jijini na shilingi milioni 3 alizopatikana nazo nyumbani. Ni swala lililoibua shaka na kulazimu tume hii kufika mahakamani. Hapa wakataka mshukiwa kueleza jinsi alivyopata mali hiyo kulingana na sheria ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi. Kipengee 55 sehemu ya 5 cha sheria hiyo kinasema kuwa mahakama baada ya tume ya ufisadi kuwasilisha ushahidi wa kutosha dhidi ya mshukiwa, yeyote anayetuhumiwa kwa kupata mali kwa njia ya ufisadi anapaswa kueleza jinsi alivyopata mali hiyo, la sivyo mahakama iamuru kuwa mali hiyo ilipatikana kwa njia ya ufisadi. Lakini kinyume na walivyotarajia, jaji wa mahakama kuu Kalpana Rawal akaamuru kuwa kuzingatiwa kwa sheria hiyo kutamnyima mshtakiwa haki ya kusikilizwa kwa usawa kwa kesi yake na hivyo kuchangia katika ukiukaji wa katiba mpya.
Na hakimu anatueleza ya kwamba kwa mtazamo wake, kwa mujibu wa katiba anavyoitafsiri, kuku anaweza kuzaa ndama. Na sisi tunakataa. Tunasema ya kwamba kuku anapozaa ndama kuna jambo ambalo haliwezekani na halieleweki. Na taasisi yetu sasa inasema ya kwamba ukifuga kuku tunataka kuona vifaranga, si ndama.
Ni hoja ambayo sasa inaibua swala, je, sheria zinazobuniwa nchini ni thabiti na imara kiasi kwamba haziwezi kutiliwa shaka wala doa na mahakama?
Vita hivi kama wanavyosema Waswahili si lele mama, kwa kuwa hawa wenzetu wafisadi na wao ni mapwagu. Lakini Waswahili wanasema pwagu hupata pwaguzi. Wao ni mapwagu, sisi ni mapwaguzi.
Fauka ya hayo, tume hii pia imeitaka bunge kutia kasi harakati za kubuni sheria za kuchunguza upya majaji na mahakimu, na cha mno kuona kuwa wote watakaoteuliwa wanalazimishwa kutangaza jinsi walivyopata mali yao. Zubeida Kananu, KTN Leo.